Daima tutalia. Na mimi naabudu ili nitafute rehema na neema ya Mungu. Naomba watu ukiniona nimechoka, kikubwa nipo kanisani. Wewe jua natafuta neema na rehema za Mungu. Kikubwa ukiniona niko kanisani. Niko kanisani. Mimi sitaki kuokoka kwa kuimba mapambio. Haleluya tutaimba mbele za Bwana. Hezekia, haleluya tutaimba mbele. Tukichukua na kwa Makenzi, haleluya tutaimba mbele. Wa Makenzi waliotangulia, haleluya tutaimba mbele. Bwana yuaja, haleluya tutaimba Bwana. Yuaja na malipo yu. Hey, haleluya. Oh, ah, ah. Mimi naimba hizo, nasema shuka Bwana, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako. Oh Mungu, fanya jambo. Hiki ni kizazi kinachotafuta kuokoa. Bwana asifiwe. Sio kuokoa kwa fanya watu wana boda boda mdomoni tu riabo riabo. Hebu hebu hebu. Hebu hebu. Bwana, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Mungu wetu. Hey, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunakusujudia Bwana, tunakusujudia Bwana. Hey abo shaka ya bore jaba. Acha wewe ule ni wewe, ni vitu fulani unavifanya. Unasema Mungu, ona pale, ona yale, ona kile, ona hali zile. Maisha sio hayo. Wewe ni Mungu okoaye. Wewe ni Mungu utafutaye mtu mmoja ambaye kwa huyo utaokoa nchi, utaiponya nchi. Ee Bwana, tazama maombi haya. Hata kama hutaokoa kwa njia mimi, okoa kwa njia ya mtu yoyote. Lakini sauti ya waovu isisikike juu ya sauti ya watu wako. Sauti ya waovu isikike chini, isisikike juu. Sauti ya walevi isisikike juu. Sauti ya malaya isikike juu. Sauti ya waovu isikike juu. Sauti ya wenye haki wako Bwana isikike juu. Pitia njia yoyote Yesu, pitia mtu yoyote, pitia kwa mimi ndo naimba kwa njia kwa picha hiyo. Ninaona nimewaambia kwamba tutakuja kuwa wanne, kwamba tutakuja kuwa 10. Bwana, wiki ijayo nitarudi kufundisha niliohubiri kwenye kongamano Jumapili, ukoo wa Hezekia. Nataka kuchambua wakati wote wapo na waliokuwepo kwenye kongamano, kuendelea kuchambua ukoo wa Hezekia. Bwana asifiwe. Mimi sikuhubiri kuokoka kwa kuimba nyimbo, kuokoka kwa kuvaa suti, kuvaa tai, kufunga kama ya kwa kina Makenzi ile. Unafunga unasubiri kwenda mbinguni. Haya, tarehe ngapi leo? Si tarehe 2. Yesu ilikuwaje mwezi gani? Si wa 6. Wale waliokuwa wamefunga mwisho Yesu alikuwaje mwezi wa 6? Yaani mwezi wa 6 ndio ilikuwa deadline. Sijui mimi nimekufa. Sasa naishi hajaja. Mimi naishi Yesu hajaja. Sijui wengine ameshakuja. Na walikazana sana kufunga hapo katikati kwa sababu sasa anakuja Yesu. Yeye anajua walionusurika mpaka jana hawaji kufunga milele. Ndugu zake Makenzi walionusurika mpaka jana hawaji kufunga milele, na ndio maana Makenzi inabidi tu awekwe ndani kwa sababu wakimtoa nje walionusurika mpaka jana wataenda kudai watoto wao. Watamjua kabisa alikuwa muhuni. Leo kwa sababu alikuwa pengine na kampani fulani, alikuwa na kampani fulani maalum ambayo itamprotect.
Yesu asifiwe. Mimi sihubiri kuokoka kwa mje mvae vitenge kanisani. Uache haya, umeacha kuvaa mini sawa. Umeacha kuvaa suruali kikahaba sawa. Mimi nakwambia kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka ni zaidi ya kuacha dhambi. Kwa sababu dhambi ni kitu kinacholeta madhara. Kuokoka ni kupona. Kupona. Hebu soma ile Matendo 28 mstari wa kwanza. Tusikie walipookoka walianza kunena kwa lugha. Wote walienda kanisani walipookoka. Angalieni sana kwenye mitandao, naona leo mpaka vijana wa Kenya hapo, sababu naonaga tu background yao. Ni Nyakanazi hao na Blue hao na Fred hao. Wamepotea siku nyingi, lakini wamepiga blue hapo na background yao blue. Bwana asifiwe. Kikosi kazi ni roho. Yaani hata mtu akose MB baada ya miezi mitatu, miaka minne, akikuta tu MB ni kikosi kazi. Haleluya. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Tulipokwisha kuokoka,
Rudia tena hapo.
tulipokwisha kuokoka, tulipokwisha kuokoka,
Rudia tena hapo. Hiyo maiki inakupiga vita penye kuokoka tu hapo. Tulipokwisha inaongea. Rudia tena hapo.
tulipokwisha kuokoka,
Tulipokwisha kuokoka
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Bwana Yesu asifiwe. Swali nalo koji tu mfupi dogo, sitaki kuviingiza vitu ulimwengu wa roho. Walipokwisha kuokoka waliingia kanisani wakaanza kunena kwa lugha. Walipokwisha kuokoka walianza kuimba pambio, wakavaa majoho. Wakaitwa Pentekoste. Kitendo kilichofanyika pale ni cha kupona hatari ya kuzama kwenye ziwa ama kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuokoka pale ni kitendo cha kupona kufa, ambapo siku 14 hawakuona jua wala mwezi wala nyota. Giza kuu liliwafunika. Wakasema tulipokwisha kufanyaje? Kuokoka. Wewe kuokoka ni nyimbo. Haleluya, tutaimba mbele za watakatifu wale. Tumshangilie Bwana watakatifu. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Acha watu simange, acha watu tese. Haleluya, atafuta machozi. Ule wewe wazungu waliwaletea wewe. Unaniamini hauniamini? Hata siku ya mwisho utakayokuwa kufa utakuwa ushaikana hiyo imani kitambo. Alimada umeshika picha hiyo. Sehemu kubwa wenye misimamo ya kijinga wanafia kwa waganga, wanafia bar, wanafia gesti. Watu wanashangaa, huyu si alikuwa mchungaji mwenye msimamo? Ulikuwa na msimamo wa kizungu. Ulikuwa misimamo ya kizungu. Kuokoka ni kutafuta njia za kutoka kwenye kuumia kwa aina yoyote. Bwana asifiwe. Sio Mungu tu akutoe. Mungu nataka akutoe na wewe unataka kutoka. Na ndio maana nimeambia huko mbele, Mungu akinipa neema nitazungumza wokovu mgumu, utakatifu mgumu unaokufanya uwe mbabe kila uendako. Sijaanza hapa, niko kwenye intro. Sijaanza, najua hata title ameweka hiyo. Ila tukifika pale naambia kata tuanze sasa. Baada ya muda mchache hapa nitaongea utakatifu mwepesi unaokufanya ukubalike kila mahali. Ila siku chache zijazo Mungu akinipa neema nitaongea utakatifu mgumu unaokufanya uwe mbabe kila mahali.
Sio ukubalike tena. Uwe mbabe. Sio upendwe kila mahali, hapana, kila unakokwenda uwe na sauti, uwe na mbabe. Ila na utakatifu wenyewe wa aina hiyo ni mgumu pia. Una hatari nyingi, lakini unakupeleka pale. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuokoka. Nasema Yesu mwenyewe atafanya. Yesu mwenyewe atafanya, atatufanya kuwa kichwa. Atatufanya kuwa kichwa. Hakuna cha kufanya kuwa kichwa. Pambana. Leo nimeona pambana alikuwa anaingia pale, ananipiga tu jicho la upande upande tu. Anapiga tu jicho la upande upande. Pambana. Afrika hatuwezi kwa njia tu ya kawaida ya kanuni. Hatuwezi. Ila hiyo haimaanishi ndio tu tunaomba tu. Tafuta kuwa mwenye haki, alafu chungulia kuhama ulipo. Chungulia uwezekano wa kutoka eneo ulilopo. Chungulia uwezekano wa kuitoa jamii fulani kwenye uchungu fulani na maumivu fulani. Unachungulia, unachungulia, unachungulia. Watu nakwambia huwezi, wewe mkijana mdogo sana. Sema kwa kweli sasa iweje? Goliathi anaendelea kutukana. Hata mimi najijua kijana. Ndio maana hata mliniacha. Mliniacha porini. Na hata huku nimekuja mnaniona na kiburi tu. Wewe unaonaje mimi ninavyoambiwa? Wewe hujasoma, wewe darasa la 7. Mmoja akasema wewe wa Msumbiji, wewe Makonde wewe. Ona sura ilivyo ngumu, wa Msumbiji wewe Maputo kabisa. Mmoja ndio alikuja kusahisha, lakini mimi nimwambia kwani wa Msumbiji ndio mnaua watoto wao? Bwana asifiwe. Mmoja ndio akaja kuweka sawa, akasema kwamba mmeshaanza tayari mnaingia kwenye sio raia. Lakini nani? Mimi hapa. Wakanitupa hiyo Kongo wanayojua ni wa Kongo au ni wa Msumbiji, nitakuja kwa mguu. Nitakuja kwa mguu. Alafu nitakavyopita boda kweli nitavuka kwa baiskeli au kwa pikipiki. Navuka, nikivuka boda pale huko au kwa mguu napita la hela kule. Kwa mguu. Nimevaa kofia na miwani. Nimejifunika mpaka hapa, nimefuga na ndevu kwa sababu tangu wanitupe Kongo sijawahi kunyoga. Nakuja kuibukia hapa. Nikiibukia hapa nasema sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mwembe ni ule ule, moto ni ule ule. Wanasema limetokea tena hili. Wanakamata, wanaenda kuitupa Botswana, narudi kwa mguu. Tena kwa kule Botswana sipiti maporini, nakujua unapita lami, unaangalia vibao tu. Mpaka wa Zambia na Botswana sio ni nini, sina mpura sio nini. Umeelekea huko, umenyoka kule. Kikuta gari inapita njiani wapi? Zambia, kutoka Zambia Tanzania. Kwani nini? So wewe nipakie tu staff. Sasa jamaa anakuona na ndevu umefuga, alafu hata akikuacha wewe mwendo unaendelea tu. Ataendesha gari afike mbele, anarudisha tena. Wewe jamaa sielewi unasukumwa nini? Anasema asijui. Unasukumwa na nini? Twende. Anakupakia pale, anakununulia na chips njiani. Anakununulia na chips alafu unamwambia sio siku nyingi kwa weka saa 4 pamoja.
Sahani nne na soda hapo na nyama, alafu na maji makubwa nishike mkononi. Na maji makubwa tunapoondoka nishike mkononi. Anakununulia na maji makubwa. Alafu natangulia kwenye gari yake. Unakaa. Au kabla unamwambia hebu nioge nibadilishe na nguo hapa. Nguo unazo? Sema hizi hapo unazo, hiyo unazo za dukani, nibakie hata za 2000 hapo. Sema jamani. Wapi? Alafu naambia ingia mtandaoni. Ingia mtandaoni. Jamaa huyo hapa. Nimepakia Mungu. Nimepakia Mungu. Anapiga simu kwa jomba zake na ndugu zake na wake zake. Nimepakia Mungu. Sema ndio. Ndio. Ongeza soda pale. Ongeza soda pale. Weke na biskuti, ziwe nyingi biskuti. Biskuti weke nyingi za kula njiani. Pa utakaponiacha kwambia nitakulipia nauli mpaka unakwenda kufika. Tulisikia lakini matatizo, umefukuzwa katika nchi yako. Sasa kunifukuza ni Mungu tu. Hawa walinibeba kunileta huku. Wa kunifukuza ni Mungu tu ndiye anaweza kumfukuza mtu katika nchi ambayo Bwana Mungu wake. Mungu tu ndiye anaweza kumfukuza mtu katika nchi. Mwanadamu waye yote hawezi. Nani mnyamazishe kwa unachoita uraia? Nani mnyamazishe? Nani mnyamazishe? Mimi ndio niliyemuumba Mwakipesile.